Mtazamaji, juhudi za kukabili mabadiliko ya tabia nchi na mmomonyoko wa udongo katika eneo la kaskazini ya Kenya zimeimarishwa kufuatia uzinduzi wa ripoti ya habari kuhusu mali ya asili katika kaunti ya Samburu, Isiolo, Laikipia, ambayo itatekeleza mikakati kuhusu data ili kutafuta na kulinda rasilimali muhimu. Katibu wa mazingira Sally Kimosop amesema kuwa ripoti hizo zitatoa habari sahihi ili kuelekeza matumizi na uhifadhi wa ardhi.
Uzinduzi wa ripoti za uhasibu wa mali asilia unatoa fursa ya mfumo madhubuti za utambuzi wa mifumo ya ikolojia katika kaunti za Samburu, Isiolo na Laikipia, ambayo itasaidia wabuni sera, wawekezaji na mashirika kufanya maamuzi yanayoendana na data ya kisayansi ya kuaminika. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa ripoti hizo, katibu katika idara ya mazingira Sally Kimosop alifichua kuwa maeneo kame nchini Kenya yanachukua takriban asilimia 90 ya ardhi ambayo hutumiwa na mamilioni ya raia kama kitega uchumi kupitia shughuli za ufugaji, utalii na uanuai.
Protecting nature, therefore, is not an obstacle to development. It is the foundation of sustainable development. Every shilling invested in ecosystem restoration is an investment in economic resilience. Every forest restored strengthens water security. Every rangeland managed sustainably supports livelihood.
Maeneo haya yanaendelea kukumbwa na changamoto zinazochangiwa na mabadiliko ya tabia nchi, mmomonyoko wa udongo, ongezeko kubwa la watu na ushindani wa matumizi ya ardhi.
We will continue strengthening partnerships with county government, research institutions, development partners, and local communities. Together we can build landscapes that are productive, resilient, and sustainable.
Mwenyekiti wa Tume ya Kitaifa ya Ardhi Abdillahi Alawi alisema ripoti hizo zitatoa data zitakazopiga jeki mipango ya serikali za kaunti kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, kupunguza mikasa na uwekezaji endelevu, huku zikihakikisha maendeleo haya hayataharibu mifumo hafifu ya ikolojia.
As Kenya continues to register community land, implement county spatial plans, expand infrastructure and pursue economic transformation, we must ensure that development does not come at the expense of the very ecosystems that sustain our people.
Aliongeza kuwa mbinu hii inaweza kutekelezwa katika maeneo mengine kame nchini ili kuimarisha usimamizi wa mazingira.